Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya Dar es Salaam Young Africans kucheza michezo miwili ya kirafiki mkoani Kilimanjaro na mkoani Arusha dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya AFC Leopards, ambapo katika mchezo wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania waliweza kupoteza kwa magoli 2-0, na mchezo wa pili dhidi ya AFC Leopards ya nchini Kenya katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume jijini Arusha wakiweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huku kocha Mwinyi Zahera akiponda ziara hiyo ya mikoa ya kaskazini kuwa haikuwa na manufaa yoyote kwa upande wa timu yake, huku akiponda viwanja ambavyo ameweza kuvitumia katika michezo hiyo ya kirafiki miwili. Na Dar es Salaam Young Africans kupaa rasmi kuelekea Botswana kupitia uwanja wa Kia Kilimanjaro International huko mkoani Kilimanjaro karibu kabisa na jiji la Arusha, wakielekea nchini Afrika Kusini, kisha wakaelekea huko Botswana ambako wameweza kutua rasmi na kikosi chao, kwa tukisema kuwa wametoa kibabe kuwavaa hao Township Rollers ambao katika mchezo wa awali Dar es Salaam Young Africans ililazimisha kutoka sare ya goli 1-1 baada ya kuchomoa goli dakika za jioni kabisa kwa njia ya penati, na Dar es Salaam Young Africans hivyo basi kuwa na mlima wa kuweza kupanda, kwani huko Gaborone mambo yatakuwa magumu kwa sababu jamaa atakuwa huko kwao na wakishangilia na mashabiki wao kama ilivyo kawaida kwa mechi za nyumbani na ugenini. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wameweza kutoa huko Gaborone salama salmini. Kikosi ambacho kimetoa huko Gaborone kina wachezaji 21 ambao ni pamoja na Metacha Mnata, Paulo Godfrey, Kevin Yondani, Mwarami Isa, Ali Abdurrahman, Lamine Moro, Papi Kabamba Shishimbi, Mapinduzi Balama, Mohamed Isa, Ramadhan Kabwili, Sadni Ulihob, Rafael Daudi, Juma Balinya, Patrick Sibomana, Ali Ali, Jafari Mohamed, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Isa Bigirimana, Deus Kaseke pamoja na Mrisho Ngassa. Katika listi hii kuna wachezaji ambao wanaendelea kukosekana kama Faruku Shikaro na David Molinga ambao ITC zao hadi sasa bado hazijaweza kuwasili rasmi, na sasa hivyo kusababisha wachezaji hawa kukosa safari hii ya kuelekea huko Botswana katika jiji la Gaborone kupambana na timu hii ya Township Rollers katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo utakaopigwa Jumamosi huko Gaborone katika uwanja wa taifa Gaborone. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.